Mtume anasema ndoto huwa kama inavyotafsiriwa, na mfano huu ni mfano wa mtu ambaye amenyanyua ule mguu. Unapotembea mguu mmoja uko chini, lazima unyanyue mwingine ili upate nguvu ya kusogea. Sasa ameufananisha sawa na mguu ambao kabla haijatua. Ukitafsiri maana inakuwa pale pale, inatokea kama ulivyotafsiri wewe. Kwa hiyo juu yako kutafsiri ndoto zako katika tafsiri iliyokuwa nzuri. Ujipe matumaini, husnu dhanni billah, umdhanie Mungu vizuri kwamba kwa kuwa mimi ni katika ummati Muhammad na nimeota hivi, basi hii ni kheri kwangu. Usipeleke kwenye shari. Na anasema utakapoota ndoto usimhadithie isipokuwa mtu ambaye unahisi ni alim, mjuzi wa kujua akhbari hizo. Ndugu Waislamu, ilmu ya ndoto ni ilmu iliyokuwa nzito kabisa, na ni wachache mno waliojaaliwa uwezo wa kutafsiri ndoto za watu. Alimamu Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, bingwa wa fiqh katika ulimwengu wa Kiislamu, wenzake wanawazuoni wanasema alfuqahau iyalu Abi Hanifa, watu wa fiqhi wote ni watoto kwa Abu Hanifa. Aliota anafukua kaburi la Mtume Muhammad. Mimi na wewe tunachanganyikiwa, anafukua kaburi la Mtume, lakini kumbe ni ndoto nzuri sana. Huwezi kujua mpaka umfuate bingwa wa ndoto. Akamfuata mbingwa wa ndoto, akamfahamisha, akamwambia Allahu Akbar, una habari nzito wewe kijana, utafukua habari za Mtume, utawaelimisha Waislamu kwa kuwapa mafundisho za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kufukua kaburi la Mtume. Lakini mimi na wewe tunachukulia ndoto mbaya bwana, nitalaaniwa, nimeota nafukua kaburi la Mtume mimi. Kumbe kaburi la Mtume ina maana atafukua, atachimbua habari za Mtume katika kuwaelimisha wafuasi wa Mtume. Ndugu Waislamu, Al-Imamu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wamepokea hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna ar-ru'ya ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar fa idha 'ubbirat waqa'at. Ameufananisha ndoto sawa na mguu wa ndege anayepaa. Anasema ndege ukimpiga manati ukafanikiwa kumpiga vizuri, nini matokeo? Kudondoka chini. Sawa si sawa? Anadondoka chini. Na ndoto utakavyoitafsiri inakuwa kama ulivyoitafsiri. Kwa tumesema ukiota ndoto nzuri juu yako utende mambo manne: kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na kuota kwako ndoto hiyo iliyokuwa nzuri, na ujiipe matumaini, umhadithia unayompenda, na utafsiri katika tafsiri iliyokuwa sahihi. Amma idha kanat ar-ru'ya sayyi'ah, ikiwa ndoto uliyoota ni mbaya, yustahabbu liraiha sab'ata ashya, unatakiwa mambo saba uyafanye. Ya kwanza kabisa, alisti'adhatu billahi min sharriha, mara kwa mara utakapoikumbuka ujikinge kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya ndoto hiyo. Allahumma inni a'udhu bika min sharriha, ewe Mungu niepushe na shari ya ndoto niliyoota, niepushe na shari ya ndoto niliyoota, mara kwa mara. Ima jambo la pili, alisti'adhatu min ash-shaytani thalatha, ujikinge kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani mara tatu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, useme mara tatu ili isitokee ndoto mbaya uliyoota. Jambo la tatu, an yatfula anil yasari thalathan, usiku ule ule kama unafanikiwa ukastuka kwa sababu ya ndoto imetisha, basi geukia upande wa kushoto ni kwako uteme mara tatu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, mara tatu. Usije kutooma ukatema kohozi, ni mate kwa mbali kama unapuliza. Imma jambo la nne, an yatahawala anil jambi alladhi kana naiman alayhi, angalia ulilalia upande gani wakati ule uliota ndoto hiyo mbaya, geuza, lalia upande mwingine, usilalie tena upande ule, kwani kuendelea kulalia upande ule ndoto kama inakuwa msalsal fulani inaendelea. Alkhamisa, imma jambo la tano, an yusalli rak'ataini, usali rakaa mbili kwa kumwomba Mungu akuepushe na shari yake na isitokee ndoto uliyoota.
Asadisa, jambo la sita, alla yuhaditha biha ahada, huruhusiwi kumhadithia mtu yeyote yule, hata kama unampenda usimwambie mtu yoyote. Jambo la saba, wa alla yufassiraha linafsihi, usitafsiri kichwani. Yani hii ndoto ya jana mimi nahisi shangazi atakufa kwa sababu miaka mingi anaugua yule, itakuwa hivyo hivyo tu. Ikikujia a'udhu billahi minash shaitani rajim, usipe ubongo wako ikawa inachukua muda kuizungumza ile, kuitafakari. Usitafsiri, iache kama ilivyo. Haya ni mambo saba unatakiwa kama Muislamu uyafanye pindi utakapoota ndoto iliyokuwa mbaya. Sikiliza hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari min hadithi Sa'id al-Khudri, ni hadithi ya Sa'id al-Khudri inapatikana katika Sahih al-Bukhari. Anasema amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu idha raa ahadukum ru'ya yuhibbuha fa innama hiya min Allah, atakapoota mmoja wenu ndoto yenye kumfurahisha anayoipenda, basi ajue hiyo imetokana na Mwenyezi Mungu. Falyahmudillaha alaiha, kwanza amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwotesha kwake ndoto hiyo. Waliyuhadithu biha, na amhadithie amtakaye. Wa idha raa ghaira dhalika, utakapoota tofauti na hilo kwamba ndoto mbaya umeota, fa innama hiya min ash-shaytan, ajue kwamba imetokana na shetani. Falyastaidh min sharriha, ajikinge kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya ndoto hiyo. Wala yadhkuruha li ahadin, na asimtajie mtu yoyote yule. Fa innaha la tadhurruhu, akifanya hivyo haitotokea na haitomkuta ndoto hiyo. Warawa al-Bukhari wa Muslim aidan an Abi Salamata, kumbuka tena kuna hadithi nyingine ya Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Salama inayosema laqad kuntu ara ar-ru'ya fatamrudhuni, anasema nilikuwa naota kiasi ambacho asubuhi yake naumwa na kuwa mgonjwa kwa sababu ya kuota kwangu ndoto mbaya. Hatta sami'tu Aba Qatada yaqulu, mpaka siku nikamsikia Aba Qatada anasema wa ana kuntu ara ar-ru'ya fatamrudhuni. Mwenzake naye anamwambia hata mimi ndio hivyo hivyo, nilikuwa nikiota ndoto mbaya inanisababishia siku mbili tatu naumwa sina raha. Hatta sami'tu an-nabiyya yaqulu, mpaka niliposikia siku mtume anasema Ar-ru'ya al-hasana min Allah, ndoto nzuri imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Fa idha raa ahadukum ma yuhibbu, atakapoota mmoja wenu anachokipenda, fala yuhaddithu biha illa man yuhibbu, asimhadithie isipokuwa mtu anayompenda. Wa idha raa ma yakrahu, na atakapoota anachokichukia, falyata'awadh billahi min sharriha wa min sharri shaitan, ajikinge kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya ndoto hiyo iliyo mbaya na kutokana na shari ya shaitani. Walyatful thalathan, na ateme mara tatu upande wa kushoto. Wala yuhadithu biha ahada, na asimhadithie mtu yoyote. Fa innaha lan tadhurruhu, kwani hakika akifanya hayo ndoto haitomkuta na haitomdhuru. Ndugu Waislam, kumbuka tena hadithi ya Muslim iliyopokelewa na Jabir ibn Abdullah inayosema Mtume anasema idha raa ahadukum ar-ru'ya yakrahuha, ukiota ndoto unayoichukia, falyabsuq an yasarihi thalathan, ateme upande wa kushoto mara tatu. Yani aqwali za ulama, ukiota ndoto nzuri fanya mambo manne, ukiota mambo ndoto mbaya fanya mambo saba. Sasa nakupa kwa hadithi, si kwamba zimetokea kichwani au mapendekezo ya ulama wa Kiislam, bali ni hadithun sahihatun sarihatun kashamsi fi rabi'ati nahar. Anasema Mtume ateme upande wa kushoto mara tatu, ajikinge kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari yake, agaukie upande mwingine. Na hadithi nyingine aliyopokea Abu Huraira iliyotokana na Muslim, Mtume anasema atakapoona mmoja wenu ndoto yenye kumchukiza, basi aswali rakaa mbili kumwomba Mungu isitokee na amkinge na shari yake na asimhadithie mtu yeyote.